Mheshimiwa Rais, wazee wetu, mama zetu na vijana wetu wa Pangani na viongozi katika wilaya yetu ya Pangani wamefurahi sana. Kipimo cha ungwana kipo kwenye kutoa shukrani. Mheshimiwa Rais, yapo maandiko yanasema ukimaliza kazi utavishwa taji. Wazee wa Pangani na wananchi wa Pangani wamenituma, kuna zawadi wamekuandalia. Sisi kutokana na wafugaji wetu wa Pangani wapo na viongozi tumechanga, tutakupatia ng'ombe watano. Tunatambua Mheshimiwa Rais umeanza ziara katika mkoa wa Tanga. Umepita maeneo mbalimbali huko, yawezekana umepita umekula vyakula vya kuoka, hapa watakupa vyakula vya nazi. Tumekuandalia nazi za kutosha ili ukale vyakula vya nazi. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, eneo kubwa sisi wanafanya shughuli za mkonge. Vijana wako wamepata ajira katika maeneo ya mashamba ya mkonge na wapo hapa, wamenipa salamu zao, nitakufikishia, nitakunongoneza, lakini wameandaa zawadi zinazotokana na shughuli za mkonge, tutakukabidhi Mheshimiwa Rais. Na jambo lingine kubwa ambalo Mheshimiwa Rais, sisi Pangani tunaipeleka kwenye uchumi. Umetuletea mradi mkubwa wa madini ambao unafanyika katika jimbo letu la Pangani. Jana tumekuwa na kikao kikubwa, tulikuwa na changamoto mbalimbali. Kwa mfano eneo la Bweni walikuwa na wasiwasi wanaweza kuondolewa, lakini umetuwekea waziri makini amesimamia maslahi, kwa sababu vipo vijiji vya historia, lazima tuzingatie hayo. Mheshimiwa Waziri amesimama hilo, kaka yangu Mavunde, tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Nao wamejipanga, watakupatia zawadi, tutaweka utaratibu mzuri ili tuweze kuzikabidhi. Mheshimiwa Rais, la mwisho, wazee wangu wamesema watakuweka kwenye maombi kuhakikisha katika shughuli zako fanya kazi bila wasiwasi wote, Watanzania wanakutegemea. Lakini kubwa lingine wanaloliomba, wewe ni daktari. Kazi ya daktari ni kutibu, lakini wazee wa Pangani wanasema kama inawezekana wasaidizi wa rais waone katika lile neno la kutibu waongeze malazi au magonjwa au matatizo yanayoshindikana. Wewe ni daktari wa matatizo yanayoshindikana Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.